Nafuatilia majukumu kwa sababu kuna kina mama kule kwa shekhe aliwatuma na kazi yao leo, ndio maana aliwaombea haraka ili wa.
Bwana Zuberi.
Mpaka tuje.
Hapa chini. Kwa niaba ya mganga mfawidhi ambaye nafikiri utakuwa umemwakilisha kwa majambo yote, sisi ni Waislamu wa mkoa wa Pwani, ofisi ya BAKWATA mkoa wa Pwani ikishirikiana na ofisi ya wilaya mkoa wa Pwani na jumuiya ya kina mama JUWAKITA, jumuiya ya vijana wa Kiislamu JUVIKIBA, sote kwa pamoja na taasisi nyingine ambazo wamekuja kushirikiana katika jambo hili. Msingi wa jambo hili ni maadhimisho ya sherehe za kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo mwezi huu wa mfungo sita duniani kote zinafanyika, na jana na leo zinafanyika kitaifa kule mkoani Bukoba, Kagera. Kwa hiyo na sisi kimkoa maadhimisho haya tunakusudia kuyafanya siku ya tarehe 23, siku ya tarehe 23 katika viwanja vya Maili Moja, stendi ya zamani ya mabasi. Lakini tulikuwa na wiki nzima ya huduma za kijamii kwa wilaya zote za mkoa wa Pwani. Kisarawe wamefanya, Rufiji wamefanya, Bagamoyo wamefanya, na leo hii ni sisi mkoa kwa kushirikiana na wilaya mwenyeji hapa Kibaha tutakuwa na mazoezi ya uchangiaji wa damu salama, na mashallah watoaji wamekuja. Lakini pia tutakuwa na uchangiaji wa utoaji wa zawadi. Zipo ambazo tumeziandaa sisi sote kwa mkusanyiko, lakini pia na watu wengine wamejitolea zawadi zao kwa ajili ya kuja kuwakirimu wagonjwa. Lakini pia tutakuwa na alama ya upandaji wa miti. Miti hii itaendelea kupandwa kwa kipindi chote katika maeneo tofauti, lakini hapa shirika tutaweka alama. Baada ya hapo tutakuwa na ratiba nyingine ya maandalizi haya ya Maulid. Lakini si hivyo tu, ile siku.
Basi kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali hii Dr. Amani Malima, ni wakaribishe katika hospitali yetu ya Tumbi, lakini lililo kubwa kabisa ni kukushukuru Sheikh Mtupa pamoja na rai ya Waislamu wa mkoa wa Pwani kwa kutuletea zawadi hizi kwa ajili ya wagonjwa wetu, lakini pia kwa ajili ya huduma muhimu kabisa ambayo mnakuja kuifanya, na hii sio mara ya kwanza Sheikh. Nimeshakuja kutoa damu kwa wagonjwa mwaka jana, mwaka juzi, sisi tuna kumbukumbu. Kwa hiyo kwa Waislamu wa mkoa wa Pwani niseme ni nyinyi mpo mstari wa mbele katika kuangalia afya za wagonjwa wetu wanaokuja kulazwa hapo hospitali kwa matarajio ya kutoka salama kwenda kuendelea na shughuli zao. Lakini shughuli ya kutupandia miti katika eneo letu sisi hili tumelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu hizi ni kumbukumbu ambazo zitabaki vizazi na vizazi. Kwa hiyo bila shaka tutapokea hiyo idadi ya miti ambayo mmetuletea kwa ajili ya kuipanda, na sisi tutaitunza vizuri. Lakini kingine tu niwaambie ndugu zangu Waislamu, hii hospitali ni yetu sote. Hii hospitali ni ya jamii ya watu wa mkoa wa Pwani, na nyinyi kwa kuliona hili basi tunawashukuru sana, na salamu hizi ziende kwa wale Waislamu wengine ambao hawakuweza kufika hapa. Kwa hiyo
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ninaitwa Sheikh Said Muhammad Mtonda, Sheikh wa wilaya ya Kibaha. Kwa kweli leo ni siku adhimu kabisa, siku ambayo Tumekubaliana ndani ya wilaya ya Kibaha tukishirikiana na viongozi wa mkoa wa Pwani kuja katika hospitali yetu ya Tumbi, lakini hasa lengo kwa ajili ya kuazimisha maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunatarajia kuwa na maulidi nyingine ndani ya mkoa wetu wa Pwani siku ya tarehe 23 sawa na Jumamosi hii ya kesho kutwa. Mwisho wa yote tuliona kwamba hatuna budi na sisi basi angalau tuandae baadhi ya sadaka zikiwemo zawadi mbalimbali kama vile masabuni lakini madawa yale ya meno kwa ajili ya kuwafikishia wagonjwa katika hospitali yetu ya Tumbi. Na inshallah Mwenyezi Mungu amejalia kheri hiyo imepatikana. Tumepita leo katika odi mbalimbali za watoto, odi za wakubwa, unafahamu vizuri kwa ajili ya kuwakirimu na wao angalau waweze kufua na waweze kuona kwamba na sisi tunawajali. Kama waume katika kushirikiana kupanda miti. Miti ni kitu kikubwa sana kwa sababu hata Mungu ameielekeza miti. Anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Msifanye fujo katika ardhi, hiyo ni maslahi yenu. Kwa hiyo na sisi tukaona kupanda miti ni jambo la msingi, ni jambo kubwa, iko haja kuweka katika mandhari nzuri hasa kwenye hospitali yetu hii ya Tumbi. Basi wito wangu, niseme kwamba tunaomba jamii yote iwe ya Kiislamu isiyokuwa ya Kiislamu. Maadili na nidhamu ndio kitu cha msingi kilichoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya inshallah niwashukuru waandishi wangu wa habari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ah, baba.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi shekhe wa kata ya Tumbi, ndio tumekusudia kwamba viongozi wangu kufanya hii tafrija kwamba kuja kuelekeza mambo ambayo yanayotakiwa ndani ya haki hata kata ya Tumbi. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu kata ya Tumbi hii imezaa vitu vingi tu. Kwanza hospitali ya mkoa, ya pili mkuu wa mkoa yuko jirani hapa, ofisi ya mkoa na kila kitu. Kwa hiyo mimi ni dhafu ya eneo hili huru kwamba ndo kazi zote za bodi na vinginevyo vyote viko ndani ya mkoa. Nashukuru waumini wote tuko ndani ya eneo hili langu mimi ya kata ya Tumbi. Basi nashukuru kwao na mambo yao yote, Mwenyezi Mungu ajazie kheri, fike salama sehemu inayokusudiwa, na Mwenyezi Mungu aondoshee adhabu na fitina na vinginevyo, na tufanye mengineyo ambayo yanayotakiwa. Usalama.